Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Asante sana. Kwanza napenda niwashukuru sana sana ndugu waandishi wa habari wote pamoja na wadau wote ambao wameweza kujitokeza siku hii. Tunaomba radhi kidogo kwa kuchelewa. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Kwa sababu tunajua yeye ndio ambaye anaweza anaruhusu na kuwezesha kila kitu kiweze kutokea. Kwa hiyo tunashukuru kwake. Sifa na utukufu wote na shukrani zimwendee. Na lengo kuu la mkutano huu ama lengo la kuwaalika ndugu waandishi wa habari pamoja na wadau wote ni kuwafahamisha kuhusiana na uzinduzi wa albamu yangu mpya ambao unaenda kufanyika jijini Dodoma tarehe 27 Oktoba. Kwa hivyo hii ni fursa pekee ya kuwakaribisha wote wadau, ndugu waandishi wa habari pamoja na marafiki wote katika siku hii kubwa ambayo tunatarajia kuzindua album ya kwangu mpya ambayo itakuwa ni tarehe 27 Oktoba siku ya Ijumaa jijini Dodoma katika ukumbi wa Morena. Na jina la album pamoja na details zaidi kuhusiana na album na album cover tutavizindua pia leo hapa hapa. Kwa hivyo tunavyoendelea tutaenda kwenye hatua hiyo ya kuzindua jina la album na cover pia kuitoa kwa mara ya kwanza. Album hii ambayo tunakwenda kuireveal leo, jina lake na cover yake, ni album ambayo imeongozwa na ndugu Sharif almaarufu kama Darasa, kama ambavyo mnamfahamu kama executive producer. Ndio maana tuko naye hapa leo, sababu ndio muongoza hii project ya album ambayo tuna cover yake tunaenda kuzindua leo na jina, na uzinduzi wa album yenyewe utafanyika jijini Dodoma kama nilivyosema, na utaambatana na burudani ya live music ambayo itaongozwa na mimi mwenyewe kwa kushirikiana na Darasa pamoja na surprise kubwa sana, lakini pia tutakuwa na vikundi vya asili kutokea Dodoma. Na pia uzinduzi huu utaambatana na chakula cha jioni pamoja na burudani mbalimbali na mambo kadha wa kadha. Pia uzinduzi huu ambao unaenda kufanyika Dodoma tarehe 27 utakuwa ni mwanzo pia wa tour ambayo itakwenda kuzunguka Tanzania nzima ikiangazia maeneo mbalimbali kama utalii na vile vile pia kuonesha vitu special, vitu vya kipekee vinavyopatikana Tanzania, lakini bila kusahau burudani katika mikoa 15. Na baada ya kusema hayo, pia ni kiupekee kabisa ni washukuru wadau na wadhamini ambao tayari baada ya kuwapelekea wazo letu wakaonesha nia ya dhati ya kutusupport, ambao mpaka sasa ni Seta Wiko, kampuni ya Seta Wiko ambao ni watengenezaji wa wines kama hizi ambazo tunaziona, Presidential, Montresor, Monami, Ambassador, pamoja na Chenin. Na vile vile pia AFM na A Digital tunawashukuru pia sana. EF Outdoor tunawashukuru pia sana sana kwa support kubwa ambao wametupa. EH Engineering, Just Dig It, Tony Rich Printing, Hotel Miramont na Verde View za Dodoma, Mai, Rona Products ambao wako hapa nimeona, lakini pia kuna Keino Bakery ambao wako Dodoma, kuna Ngasa TV pamoja na kampuni ya SGA Security. Lakini pia tunakaribisha marafiki na wadau wote, watoa huduma wote ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kushirikiana nasi katika uzinduzi huu wa album pamoja na tour ambayo tunakwenda kuzunguka mikoa 15. Baada ya kusema hayo, nikaribishe kama kuna swali ama kama kuna kitu chochote cha kuongeza kutoka kwenye timu yangu, nakaribisha, lakini zaidi pia nakaribisha maswali.
Okay, sawa.
Penda kunisikia kijana wangu kidogo.
To switch eh?
To switch.
Switch, okay, sawa. Sawa.
Sema kidogo kidogo si inatosha. Okay, tunashukuru kwa uwepo wenu hapa kwa sababu tunategemeana, nguvu yenu na nguvu yetu ndio inafanya tunafikia malengo yetu ya kila siku. So tunashukuru kwa muda wenu kuwekeza hapa. Hakuna kitu ambacho kinatosha kuwalipa, shukrani zinatosha zaidi kuliko chochote. Kwa hiyo mimi nitasema machache badala ya kidogo ambacho ndugu yangu amenishauri niseme. Machache ambayo mimi naweza kuongea kuhusiana na Ben Pol kwa sababu ndo lengo letu lilotuweka hapa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimu na kuthamini talent yake kwenye level hiyo. Na wote tunajua kama waimbaji kama Ben Pol tunao wachache sana East Africa wenye uwezo mkubwa wa kuimba. So haijalishi pengine safari inaweza kuwa ndefu kwa kiasi gani au inaweza kuchelewa kiasi gani, lakini malengo ni lazima yafanikishwe na mipango ni lazima ifanywe, na tuko kwenye mipango kuendelea kufanikisha malengo ambayo tunayafanya kila siku au tumejiwekea kwenye maisha yetu. So moja kati ya vitu ambavyo vinakuja ni album ya Ben Pol kama ambavyo mengi ameongea yeye. Mimi nimekuwa part ya kuhakikisha vitu vinakuwa ambavyo tunataka, ambavyo tuna plans, kwa sababu najua natambua uwezo wake wa Ben Pol. So tumejikita kwenye kutengeneza album yake ambayo nafikiri details nyingi tutazitoa. Album ina nyimbo mpaka sasa, nyimbo ambazo tumezi count, tuna nyimbo nyingi ambazo hatuwezi kuweka zote kwenye album. So tumeselect nyimbo zinaweza kuwa 8 mpaka 9 ambazo zitatoka, na humo ndani utamsikia Ben Pol ambaye unamfahamu na ambaye haumfahamu kwenye uwezo wake na talent yake, kwa sababu hana mpaka, hana limitation kwenye talent yake. Ni artist ambaye anaweza kufanya chochote. Tumeshirikiana na maproducer ambao amewahi kufanya nao kazi zamani na ambao hajawahi kufanya nao kazi zamani. So tunaamini mwendelezo wa safari yetu, tunaamini mwendelezo wa dream yake, dream zetu ni kubwa zaidi na zaidi, na kazi zitakazotoka zita prove hiyo point, album ita prove hiyo point. Kwa hiyo mimi ni msemaji wa machache sana, kwa sababu part yangu iko jikoni sana. Mimi niko sana studio kwenye kuhakikisha beat ziko sawa, lyrics ziko sawa, Ben ana perform vizuri ambavyo inatakiwa kwa watu wake. So sina mengi sana ya kusema zaidi ya mimi niko jikoni sana.
Ni mara chache sana unakutana na wasanii ambao wanaamua kusimamia project za wasanii wake kama ambavyo wamefanya.
Yeah.
Ni Ben alikufuata, na wakati anakufuata alisema ameona nini zaidi kwamba yani wewe simamia vitu vyote hivi mimi nikuamini, ama wewe uliona kuna kitu kwa Ben, kwa hiyo ngoja niongee naye kwenye biashara.
Mimi mwenyewe tu inanipa room ya kuonyesha kipaji changu kingine. Mimi nina kipaji zaidi ya kimoja. Mimi ni mtunzi wa nyimbo, pia naweza kusikia beat kwenye kichwa changu, naweza na uwezo wa kumsikia Ben kwenye engo ambayo pengine yeye hajajisikia, na uwezo wake wa kuperform. Nikamwambia mzee, mimi naamini kuna hichi kitu kinaweza kufanyika, kuna hii idea inaweza kufanyika, kuna hii type ya muziki unaweza kutengenezwa, kuna hii kitu, yani na kitu zaidi ya kimoja ambacho pengine watu wengi wanakifahamu kama performer maybe au ni artist record ambaye ana record studio. Kwa hiyo hii ni nafasi ya mimi kutengeneza kitu kingine. Mimi na Ben ni familia, ni familia ambayo tuko kwenye hii line kwa miaka mingi sana. Toka Sikati Tamaa mpaka leo, urafiki wetu umegeuka kuwa undugu wa damu kabisa. Tunashirikiana kwenye mambo mengi mengi muhimu. Hata lengo la kutuweka sisi pamoja ni kwa sababu tumeishi kifamilia sana. Ndio maana hata vitu havikuwa nani anamtafuta nani, nani yuko wapi, nani hayuko wapi. No, vinatokea kwa sababu tuko kwenye cycle ya kifamilia.
Kwenye Flamingo kuna collab mpya kati yako na Ben Pol ama ambazo zishasikika?
I don't know iwe surprise au kwa sababu tunaongelea leo kuhusiana na album. So mimi na Ben tuna nyimbo zaidi ya moja. Pengine sio zote zitakuwa kwenye hiyo album, lakini mimi na Ben Pol tumerekodi nyimbo zaidi ya moja. Tumerekodi nyimbo nyingi sana ambazo kwa kuhakikisha wasanii wengine pia wanapata nafasi kuwekwa kwenye album yake. Sio zote tutaziweka kwenye album hii ya kwanza. Nyingine zitakuja kwenye album yangu, nyingine zitakuja kwenye album yake nyingine. Lakini tumerekodi nyimbo zaidi ya moja, na kwenye album pia Itakuwepo nyimbo nyingine ukiachilia tu show.
Okay, sawa. Darasa, mashabiki wana hamu sana kusikia track ambayo pia umefanya nao wewe na kwa maana kwamba ngoma ambayo pia inaweza ile compete ngoma ya muziki, maana ngoma ilikuwa ni imeenda viral sana, then alisikika bana.
Hatuko hapo kucompete nyimbo na nyimbo. Unajua hata ukiweka wasanii wako watano hapo wakutajia nyimbo zao, nyimbo ambayo kila mtu anakuaga na nyimbo inamuintroduce kwenye market. Tupac anayo Dear Mama, lakini alitoa nyimbo nyingi nyingine, lakini nyimbo ambazo zilimpeleka kufanya worldwide, kila mtu akaamka asubuhi anasema hizi ziko na zinafahamika. Kwa hata sisi ile ilikuwa ni safari yetu ya mimi kusema ba okay, nimekuwa nikigonga sana kwenye milango, sasa navunja milango yenyewe. So ile ni breakout ya sisi kutoka tulikotoka kwenda kwenye market. Haijalishi tunatengeneza mziki wa kucompete na mziki. Tunaendelea kwenye career yetu, tunaendelea kwenye dream zetu. Baada ya mziki zimekuja nyimbo nyingi sana kama I Like It, zimekuja nyimbo nyingi sana kama Loyalty, sijui Nobody nini. Hazicompete na mziki lakini ni nyimbo kubwa. So sirudi nilikotoka na kwenda mbele. Hata Ben ana nyimbo nyingi sana ukiacha breakout yake mpaka sasa hivi safari yake inaendelea. Kwa hata tukiwa studio sisi hatufikirii kucompete na nyimbo yoyote. Tuna deliver feelings zetu ambazo zinakuja kwenye huo wakati. Yes.
Okay, sawa, umetaja Nobody na nikichungulia YouTube ina zaidi ya views milioni 7 audio, lakini pia video yake imeenda collab fulani East Africa, na yani umetoka ukaenda Kenya. Kwanza tuiongelee ile collab tu kijumla, lakini pia umekuwa mtu mkimya, ukitoka ni ngoma limetoka limeenda, ndio tunamuona Darasa.
Yeah.
Hii yani hiyo ndo siri pekee ama imekaaje?
Speaking of mziki kutoka kwa my brother pale, mziki unasema wacha maneno weka mziki. So sisi mitaa tunaotoka, mafunzo, malezi tuliolelewa, hatujalelewa sana kwenye kuongea. Mimi ni type ya wale watu ukishaongea sana mimi nainuka nako unakaa chini nakaa chini.
Okay. Lakini Ben vipi kucheza naye kwenye ile collab namzungumzia ambao umefanya naye Nobody?
Nobody. Bien.
Pia
Actually ni wimbo ambao nilikuwa nimeshauandaa. Kama navyosema mimi ni mwandishi, vitu vingi huwa naviandaa. So niliandaa verse na part za kwenye chorus kabisa. Kwa by the time Bien anasikiza ile nyimbo ilikuwa tayari iko interest na beat nzuri na almost chorus imeisha, akaongeza baadhi ya sehemu ambazo zikawa interest zaidi, ndo tukapata ile collaboration. Na nashukuru Mungu na support ambayo niliipata ilikuwa fresh sana.
ngoma ngapi kwenye album ya Ben Pol unaziona zinaenda kuwa kubwa zaidi ya muziki pamoja na Nobody ama nyingineyo?
Like I say, safari haziwezi kufanana, nyimbo haziwezi kufanana. Nachokiona ni Ben, siangalii wimbo. Wimbo mmoja huyo hauwezi kuwa mkubwa kuliko Ben. Mimi namwangalia Ben mwenyewe, talent yake na ukubwa wake ni mkubwa kuliko hizo nyimbo zote ambazo tumezitaja. Kwa hiyo naamini kwenye safari yake ya leo, kesho na kesho kutwa, vitu vingi vikubwa viko ndani ya miili yetu, viko ndani ya feelings zetu, viko ndani ya mikono yetu. Hata hiyo album inaweza kusurprise. Nobody knows kuhusiana na muziki, nobody knows kuhusiana na Too Much. Hamna mtu alikuwa anajua vitu gani vinaenda kutokea. Hayo ni matokeo ambayo tumeyapata baada ya kutoa. Kwa hiyo tunavyotoa ndo tunapata nafasi ya kujifunza na tunaiona kesho yetu. So mimi naiamini album ya Flamingo ya Ben, ambayo na ukiacha album namwamini sana Ben Pol na talent yake, anaweza kufanya chochote.
Okay.
Yes.
Kabla tujamrudisha Ben kuja kutujibia mengi ya albamu yake, naomba tumalizane.
Sawa.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao tulisikia kuna kipindi ulipiga show nyingi mpaka ukawa unazikataa na nyingine zilikuwa zisipofika kwenye kiwango fulani cha fedha ulikuwa usichukui. Lakini pia tukasikia hivyo hivyo story kwamba wewe ni msanii ambaye ukafika mahali ukawa unazichungulia hadi zile show za zile bei ambazo ulikuwa unazikataa. Ukweli wa huo ulikaje? Ni kweli ulifika kipindi ukawa unakataa show kabisa na ikafika kipindi pia tena ukawa unazimulika show wewe mwenyewe unasema fresh, walete hela tukafanye kazi,
Sijawahi kufanya hivyo mzee wangu. Sijawahi kufanya hivyo. Kukataa shows ni kwa sababu mimi napokuwa nategemea kila kitu kikue. So promoter ambaye yeye hawezi kukua akaniletea story ambayo mimi nilikuwa nayo mwaka 2015 14 haiwezi kufanya kazi kwangu. Kwa vitu ambavyo nimewahi kuvikataa sijawahi kuvirudisha. Na tangu nimeacha shows ambazo sikufanya au plan shows, nimekuja kurudi nimeanza kufanya na tour yangu mwenyewe. Na sasa hivi nafanya nashirikiana na watu wengine ambao wananihitaji pia. Lakini msimamo wangu na msingi wangu kwenye show hauwezi kubadilika.
ambapo ni mahela mengi.
Of course tunafanya kazi ya hela nyingi mzee wangu. Kwa nini tulipe kidogo? Kwa nini tujitume tuwe na majuto kesho kutwa? So ni bora kukaa ndani kuliko kutoka alafu nikaa na story ya kuhadisia majuto. Sina hiyo story. Sina huo mpango kwenye meza yangu.
Okay, na kuhusu tour imesimama ama inapisha hizi show nyingine itaendelea ama vipi?
Of course tuna watu tulioshirikiana nao sasa hivi nao wana program zao, kwa tunawasupport wao pia. Na mimi ningeomba tu focus sana kwa Ben Pol leo kwa sababu hii ni shughuli ya Ben. Mimi ni mwalikwa, Kama nyinyi. Kwa tukiipa nafasi kubwa Ben Pol, tunakuwa tumeipa nafasi album ambayo imetuweka hapa. Tunakuwa tumeipa power mada nzima ambayo imetuweka hapa. Kwa appreciate swali lolote kutoka nje ya box, but naomba focus kubwa tuifanye kupitia kwenye album ya Ben Pol kwa sababu ndio lengo letu la kuwekwa.
Ambayo of course imetoka kwa ajili ya album then ya tour.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna watu like okay, sasa lini tutaanza kurudishwa na itakuwa ina space kiasi gani? Album na tour zitakuwa zinaendana ama ni album alafu tour ama ni album tour album, so the combination ya kuviweka hivi vitu pamoja.
Okay.
Mandako mjini.
Okay, yeah. Kama nilivyosema, tarehe 27 Oktoba ndo show ya kwanza ambayo ni uzinduzi wa album. Na kuelekea uzinduzi wa album zitakuwepo nyimbo ambazo zitatoka kuelekea siku hiyo kubwa ambazo ziko kwenye album, mojawapo ikiwa ni Show Off ambayo imeshatoka. Na kutokea pale kwenye uzinduzi ndio show ya kwanza ya hii tour. Ina maana kutoka pale ndo tunaenda mikoa 15 ya Tanzania.
Okay.
Yes.
Na wakati tour inaendelea ndivyo ambavyo watu watakuwa wanakutana na ngoma nyingine zinatoka kwenye album.
Album itakuwa nje tarehe 27 Oktoba, siku ya uzinduzi. Yeah.
Maana sababu za
Mimi natamani kujua kwa nini ni mikoa 15 tu peke yake.
Mikoa 15 ni tumeangalia fakta nyingi ikiwemo miundombinu, kwa sababu sisi shughuli yetu inahusisha venues, unaona, kumbi ambazo ni za, naweza sema ambazo zinaweza kutuwezesha kufanya kazi yetu vizuri, kama ni kumbi, kama ni viwanja, lakini vile vile pia mwamko pia, unajua, kwa sababu lengo ni kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mikoa ambayo iko karibu na mikoa mikubwa zaidi. Kwa hiyo tunajaribu kuona namna gani ya kuweza kuwapata watu wote kwa karibu katika mkoa wa karibu. Lakini lengo letu au matamanio yetu ilikuwa ni kufika kila mahali, lakini kutokana na miundombinu ya burudani na kile kitu tunachoenda kukifanya, tutaanza na mikoa 15.
Pia sponsors pia nao wanachagua sehemu ambazo wanaamini biashara zao zinaenda sana, na hatuwezi kuendesha bila sponsors.
kwa wasiofahamu, Ben Pol ana album ngapi?
So yeah.
Yaani inakuwa ni album yake ngapi na maana ya jina hili kwenye album ni nini? Inamaanisha nini?
Hii inakuwa ni album rasmi ya tatu ya Ben Pol, ambapo kulikuwa na Maboma, alafu kulikuwa na Ben Pol, alafu na hii ya sasa ambayo tutaenda kuzindua cover lake na jina lake muda sio mrefu.
Sawa. Beni, hongera sana.
No. Asante sana.
Naamini pia jambo linaenda kufanyika Dodoma, sio?
Yeah.
Okay. Dodoma, by the way, tunafahamu Beni muziki wako umezaliwa Dar es Salaam.
Yeah.
Labda pengine kwa nini ilisukuma Dar es Salaam ambao pia kuna wadau wengi na mashabiki ambao pia wanaweza kusupport kutoka hapa na iwe Dodoma? Nini ni Dodoma?
Okay. Dodoma kwanza ni ndo asili yangu, ndo ninakotoka, ndo nyumbani. Na wanasema charity begins at home. Dodoma imenifanyia vitu vikubwa sana, imenilea, imenifundisha, unaona, imenipa maadili, imenitunza, na naweza nikasema sijawahi kufanya kitu kikubwa sana kwa Dodoma cha kiburudani ambacho kinafanana na ukubwa huu, ama ambacho pengine kinaweza kufanana na fadhila ambazo nimezipata na upendo ambao nimeupata kutokea nyumbani. Kwa hivyo ndio maana nasema okay, lazima nianze nyumbani Dodoma, alafu kutokea hapo sasa ndo nitoke. Lakini pia vile vile kama nilivyosema, nimekuwa nikienda Dodoma mara nyingi sana kwa mialiko ya watu, umeona, na kwenye shughuli mbalimbali za watu, lakini sijawahi kuwa na kitu cha hadhi hii ambacho nimewahi kuifanyia Dodoma. Nashukuru mashabiki zangu wa kila pande, lakini kwa heshima na taadhima ningependa nianzie Dodoma, na nawakaribisha wote Dodoma siku hiyo ya tarehe 27 Oktoba.
Sawa, tutegemee pia wasanii kutoka Dar es Salaam ambao wataenda Dodoma.
Yes, watakuwepo wasanii mbalimbali ambao tutashirikiana nao kwenye hiyo event na wasanii wa Dodoma pia.
Wasanii wa Dodoma pia. Tutegemee kumuona Wise, Moni Centrozone, sio?
List kamili ya wasanii itatoka kuanzia next week, tutaanza kureveal wasanii ambao watakuwepo.
Sawa, tukizungumzia duet bora kwenye Bongo
Yeah.
Forever tunazungumzia Darasa na Ben Pol.
No.
Mpaka sasa hivi mnaendelea kushirikiana kwa miaka hiyo yote mpaka sasa hivi pia anatambua mzee kabisa producer wa project yake.
Okay, mimi na Darasa safari yetu ilianzia kwenye Sikati Tamaa. Ilianzia kwenye Sikati Tamaa mwaka 2011 ambapo alinitafuta kwa ajili ya kufanya kazi kwenye wimbo wa Sikati Tamaa na tuka click, tukafanya ile kazi ikawa na mafanikio makubwa sana. And then kila mtu akawa na mafanikio yake binafsi mmoja mmoja mpaka tulipokuja kukutana tena kwenye muziki. Unaona, hapo katikati tulikuwa tunafanya pia show za pamoja, tukialikwa pamoja, tunakutana kwenye shughuli mbalimbali mpaka tulipokuja kukutana tena kwenye wimbo wa muziki ambao ulikuwa na mafanikio makubwa sana, tukafanya baadhi ya shows pamoja, lakini kila mtu alikuwa mkubwa sana pia kiasi ambacho alikuwa na ratiba nyingi. Kwa hiyo hilo sio jambo la kucomplain, hilo ni jambo la kushukuru kwa sababu aina ya maisha tuliyotoka na jamii tulizokulia na mazingira ya sehemu ambako tumetoka ni mafanikio makubwa sana kwa pale ambapo tumefika na ambako tunatarajia ama tunatamani kufika. Kwa hiyo imekuwa hivyo, tumekuwa ni ndugu, ni zaidi ya mziki. Tunaweza tukakutana tukawa tunazungumza hata miaka miwili mitatu hata kama hatujazungumza kuhusu wimbo. Unaona, kwa hiyo imekuwa ni zaidi ya kundi, yani ni zaidi ya umoja wa wasanii, ni familia sasa. Kwa hiyo ndio maana pia hata kwenye nyakati za kucreate ama wazo zuri linaweza kutukuta tukiwa tuko pamoja tunafanya ratiba nyingine tu za kifamilia. Kwa hiyo na kwa namna moja ama nyingine hiyo pia imekuwa inasaidia kupata material nyingi nzuri tukiwa pamoja. Na ya Flamingo album ambayo tunaenda kuizindua leo. Flamingo ni ndege ambaye anapatikana Tanzania. Sidhani kama watu wengi watakuwa wanafahamu. Anapatikana pia Tanzania na ni ndege ambaye ana rangi nzuri, ana muonekano mzuri, lakini pia ana sifa ya kuhimili mazingira magumu ya aina yoyote. Kwa hiyo Ben Pol ni mwanamuziki ambaye ana rangi nzuri kwa maana ya nyimbo nzuri ambazo zinapatikana kwenye album hii ya Flamingo, lakini pia ni msanii najitafsiri ama najitazama kama msanii ambaye nimeweza na naweza kuhimili mazingira magumu yoyote pasina kuharibu uwezo wangu wa kubuni ama uwezo wangu wa kudeliver kile ambacho ile zawadi ya kipaji ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia. Sio kama nimeeleweka sasa.
No. Flamingo the album. Ben Pol is ready for you guys.
Yes, uzinduzi wa album ya Paul hapa Darasa CG na hapa ndo zoezi la kwenda kuizindua album rasmi
Flamingo kama mnavyomuona huyu hapa, anaweza kuishi kwenye jangwa, anaweza kuishi kwenye maji, anaweza kuishi sehemu hata ambayo chakula kisipatikane.
Flamingo.
Mnyama peke yake anaweza kusurvive. Kimwangalia kutoka nikikupata mpaka leo, I look at him now. It's a man who is ready, confidence na art yake ime stand tall mpaka leo anakuletea albamu yake mpya. So ladies and gentlemen, allow me to introduce you Flamingo the album. Ben Pol is coming for you guys. Ben Pol is coming for you guys.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.